Uwepo wa Bwana ukitembea nasi, tunaweza pata raha kikazi, tunaweza pata raha kwa familia, tunaweza pata raha hata katika maisha ya watoto wetu, tunaweza pata raha katika jina la Yesu. Nataka nitangazie mtu katika ibada hii, mwezi wa 8 utapata raha, mwezi wa 8 utapata raha katika kazi ya mikono yako, utapata raha katika familia yako, utapata raha. Kwa sababu gani? Uwepo wa Bwana utatembea na wewe katika jina la Yesu. Anasema uwepo wangu utaenda pamoja nao, nami nitakupa raha. Sasa unaweza ona kinachokunyima raha. Kinachokunyima raha my dear, sio kazi. Kinachokunyima raha sio mdosi. Kinachokunyima raha sio huyo mke wala mume ambao umemuoa, ni kwa sababu hauna uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, acha niwaambie, heshima yako kama mwanaume katika ndoa sio tu kwa sababu unaleta chakula. Hapana, hata wamama siku hizi wanaletanga, tena wanaleta zaidi yako. Omwami Yesu afume. Ama hii mama naongea si ukweli? Wamama siku hizi wanaleta, lakini hata kama mama ataleta chakula, bado sio mzee wa boma, bado ni mama wa boma. Sasa heshima yako kama mwanaume sio kuleta chakula, heshima yako ni uwepo wa Bwana uwe juu yako. Ukipoteza uwepo wa Bwana, wewe na chakula watakuignore, watakufanya kuwa zero. Hata mtoto uliyemzaa atakuwekea kidole kwa uso. Kwa sababu gani? Ile heshima unatembea nayo unaipewa na Kristo aliyekufanya kuwa kichwa ya familia. Ukikosana naye anaondoa heshima yake, unabaki kuwa Brother John. Bwana Yesu asifiwe. So angalia sana usiitwe Brother John na you are child. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia mama naitwanga eti Wasike, Wafula, elewa huyu Wafula, uwepo wa Mungu ilitoroka. Mahali kuna uwepo, kuna majina inaitwanga Bwana. Hata kama mwenyewe unajua, my banana, my avocado, my watermelon, my sweetheart, my burger, my lollipop, zinaitwanga. Haziitwangi kwa kitu kingine. Uwepo wa Mungu iko. Ukiona naanza kuita baba mbarikiwa, uchunge vizuri. Lakini ninaomba Bwana katika mwezi wa 8 akuvike uwepo wake kwa jina la Yesu. Nasema uwepo wa Bwana itembee na wewe kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana itembee na wewe kwa jina la Yesu. So anasema uwepo wangu utaenda pamoja nao. Wewe unatembea na uwepo gani? Ninaomba Mungu katika mwezi wa 8 uwepo wa Mungu utembee pamoja na wewe katika jina la Yesu. Verse 15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Hilo ndio ombi ambalo nimemwambia Mungu ya kwamba kama mwezi wa 8 hauwezi tembea na mimi, usituchukue, acha tu tubaki mwezi wa 7. Umewahi fika level kama mwimbaji unamwambia Mungu ya kwamba kwa sababu sihisi uwepo wako katika maisha yangu, wimbo hii siwezi nikaimba. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tufike level chochote tunachokifanya tuhakikishe uwepo wa Bwana uko pamoja na sisi. Tuhakikishe neema ya Bwana iko pamoja na sisi. Wewe na mimi tunafaulu wakati uwepo wa Bwana unatembea pamoja nasi. Nani aseme amen? Nani aseme amen? Sasa angalia, Mungu ako kila mahali, lakini Mungu hayuko na kila mtu. Hiyo nataka uielewe. My dear, Mungu ako kila mahali, hata kwa choo Mungu wako, hata jela Mungu wako, kanisani Mungu wako, sokoni Mungu wako, barabarani ako, lakini hayuko na kila mtu. Hayuko na kila mtu. Wale ambao wako pamoja na Bwana ni wale ambao wamerealize umuhimu wa Mungu katika maisha yao na wakamtafuta. Hao ndio watu ambaye Bwana anatembea pamoja nao. Bwana hatembei na kila mtu. Tunaweza kuwa wachungaji wote, lakini sio wachungaji wote wanatembea na Bwana. Tunaweza kuwa washirika wote, lakini sio washirika wote wanatembea na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Juma ya kwamba hata katika familia kuna mzazi ambaye kuna mtoto fulani, mzazi hawezi kulala kabla hajamuona. Akiona tu dakika 5 imefika na hajamuona, anauliza, na Joni ako wapi? Mbona Utauliza Steven na wote hawako, lakini anaulizanga Johnny ako wapi, sababu haiko comfortable kukaa bila Johnny.
Yes. Yes.
Na kuna watu ambaye Mungu anawaulizanga, kuna watu ambaye Mungu anawatafutanga.
Yeah.
Kwa sababu gani? Uaminifu ya watu hawa katika Mungu umethibitika na ukawekewa tiki. Sasa watu hawa wanatembea na Bwana ana kwa ana.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie wewe unaweza kuwa miongoni mwao kweli. Kuna watu ambaye ili Mungu akupatikanie ni wakati ambao uko na shida, ndio wakati utamulilia Bwana shuka. Unasikia tena utaisikia, unaweka base, Bwana nimeamua sitoki bila wewe. Unasikia tena ni kama bado unabadilisha. Sikia nikwambie, sio tena inamshusha Mungu, sio base inamshusha Mungu, sio alto inamshusha Mungu.
Oh yes. Hallelujah. Yes.
Mungu anashushwa na mahusiano yako na yeye, analetwa na mahusiano yako na yeye.
Amen. Oh yes.
Wengi nimeona sijachukia sadaka na sisemi vibaya sadaka, sababu bado baada ya mahubiri tutatoa sadaka, lakini maidia, sio sadaka inamleta Mungu, sio dhabihu inamleta Mungu.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
In fact inastahili utoe sadaka baada ya kupatana na Mungu, akwambie cha kutoa, akwambie ni wapi pa kuitoa, akwambie ni stahili gani unaitoa. Sadaka kama hiyo hawezi pigana na mchungaji. Leo wachungaji tumepewa majina, akipita tapeli huyo, akipita mkora huyo, akipita nabii wa wapi huyo, hata nilitabiria na vitu hazijatimia. Ni kwa sababu gani? Mumeenda kwa manabii mkifikiria Mungu ako kwa manabii. Sikia niwaambie, hata kwa manabii hayuko.
Hakuna.
Yesu we.
Yes.
Sasa sikia nikwambie, hayuko kila mahali, ako kila mahali, lakini hayuko na kila mtu.
Yes.
Utaniambiaje ya kwamba huyo nabii alikuwa na Mungu na ndiye alikutabiria uvunje ndoa yako?
Yes.
Na kisa na maana hakuoa, lakini eti atakuconnect na mwanaume wa maana. Walikwambia maana ni nini?
Yes.
Mwanaume kuwa wa maana sio gari, mwanaume kuwa wa maana sio nyumba, mwanaume kuwa wa maana sio pesa.
Yes. Yes. Yes.
Anaweza kuwa wa maana na hana kitu, lakini kumbe Mungu amengojea ili mpatane na aanze kuachilia vitu.
Amen. Yes. Oh, yes. Hallelujah. Amen.
Ninaomba Bwana aachilie uwepo wako katika maisha yako.
Amen.
Uwepo wa Bwana uachilie katika maisha yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen?
Amina.
Angalia First Samuel. Na kuwekea msingi ili tuporomoke katika mahubiri haya. Najua kwamba wewe na mimi tunabarikiwa katika jina la Yesu.
Oh yes.
Watoto wa huko hapa rumu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto tuweke mikono yetu, tuseme haleluya kwa sauti nzuri. Tena haleluya watoto. Weka mikono juu Bwana. Weka mikono yako juu. Sema haleluya. Sema haleluya. Wazazi tupigie watoto wetu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Huu ndio mkesha wa ajabu sana ambao watoto wamekuja mapema tena kwa wingi kuliko watu wazima. May the Lord bless you katika jina la Yesu. Nasema watoto Mungu awabariki. Watoto Mungu awainue. Watoto Mungu awalinde. Pasiwe mikia katikati yenu. Bwana wafanye kuwa vichwa katika jina la Yesu. Na neno hili lizae matunda maishani mwenu katika jina la Yesu. Wapigie makofi tena mazuri wazazi. Hii ni baraka kubwa katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba mfundishe mtoto njia nzuri ili atakapokuwa mkubwa hataiacha.
Amen.
Imagine mtoto akifunzwa kwa njia hii, sikudanganyi, hata kwa uzee wake atakesha.
Amen.
First Samuel chapter 28 verse 6 na turuke tusome 15. Nataka nikuonyeshe madhara ya kutokuwa na uwepo wa Mungu maishani mwako. Mama kanisa, omwami Yesu afume. Haleluya. Hakuna mtu ananifuatilia kama wewe. Hakuna kabisa. Kwa wenye wako hapa, kasoro wa mtandao, umewazidi wote.
Amen.
Umewazidi wote kabisa. Neno la Mungu linasema First Samuel 28 6 to na 15. Neno la Mungu linasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumujibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Bwana hakufanyaje?
Hakukujibu.
Wapendwa, Bwana hakufanyaje? Kwa manabii hakumujibu, kwa ndoto, Kuna wengine ambao kuota ndoto ni rasia, lakini zile ambazo unaotanga tu, unaota unapaa karibu uanguke chini ndio unaamuka. Mwingine unaota ni kama unasukuma kwa shimo, niende nisiende. Sikia nikwambie, Sauli pia alikuwa na mambo kama hayo. Akauliza manabii hawakujibu. Kwa ndoto hakujibiwa, hata kwa neno la ulimi hakujibiwa. Unajua hakuna ndoto mbaya kama uko kwa uhitaji wa pesa na baadaye unaota, unaona kuna kibumba tu cha pesa hapa, unaokota na unaweka kwa bagi. Ukipiga kwa mbili kingine unasanya unaweka kwa bagi. Ya tatu, hey, ndio unafanya sasa ndio mingi zaidi, unasanya na unaweka kwa bagi. Ukiamuka iwe bagi iwe pesa.
Hakuna.
Hizi ndizo ndoto wengi mmejaa.
Amen.
Na bado najifariji na 70, Bwana ametuonyesha naenda kuwa milionea wa ndoto.
Ah, ah.
Kama utakuwa milionea ni wa ndoto. Wenye wanafanyika milionea ni wenye wanatembea na uwepo wa Bwana.
Oh yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Toka katika hizo ndoto, Bwana akusaidie akuvike uwepo wake. 15 anasema ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana. Kuna watu mmetaabika sana kwa sababu uwepo wa Mungu hauko pamoja nanyi. Kumbuka mahali tumeanzia. Anasema uwepo wangu utatembea na wewe, nami nitakupa raha.
Oh yeah.
Inamaanisha wanayetembea na uwepo wa Bwana hawawezi taabika. Hata kama ni kadogo unapokea, kanakupa amani.
Oh yeah.
Hata kama ni kamshahara kadogo, kanatupa utulivu. Hata kama ni kamkate tu unakula usiku, utakula tu kamkate na una amani ndani yako. Taabu haiwezi kuwa sehemu ya wewe unayetembea na uwepo wa Bwana. Sauli anamwambia ya kwamba ninataabika. Nataka nikuonyeshe why anataabika. Why kwa ndoto hajibiwi, why kwa maono hajibiwi, why kwa manabii. Umewahi ona pasta na hubiri kuliko usaidike, ndiye anakusinya. Wewe waisi kutoka kwa ibada. Msijifanye Bwana, tumetembea katika makanisa na wewe si wa kwanza hata sisi tulikuwa hapo kabla tujasimama hapa, tulihubiriwana kama wewe.
Oh yeah.
Yaani nasikia ni kama sasa isitoshe eti kiongozi wa praise and worship akwambie inua mikono ya. Unamtusi matusi yote kwa moyo, una kijinga hiki. Sije kimetokea wapi? Siinue yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akisema sasa ndio usiseme eti piga vigelegele. Yaani unajua unamwambia ndani, unaona mimi rika yako. Nini tupige wewe. Wapendwa, elewa mtu kama huyo, hata kama uko katika ibada hii, elewa uwepo wa Mungu ilitoroka kitambo.
Uko. Amen. Amen.
Uwepo wa Mungu ilienda.
Oh yeah.
That is why umejaa taabu. Kazini ni taabu, kwa familia ni taabu. Umewahi ona mwili inakushinda kubeba ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniambia pastor, moyo ni mzito kuliko mwili. Nikasema Jesus usaidie. Yaani nikapiga picha Baba Joy cha moyo, angalia jinsi kako, jinsi tulifundishwa. Sio ulisoma shule. Tuliona jinsi tulichora kamoyo. Angalia jinsi kako. Na anasema ni kazito kuliko.
Mwili.
Sasa hawa ni watu ambao wako nje ya uwepo wa Mungu. Salimia jirani yako, mwambie rudi katika uwepo.
Rudi katika uwepo.
Mwambie uwepo wa Mungu andamane na wewe mwezi wa 8.
Uwepo wa Mungu andamane na wewe.
So anasema Sauli ya kwamba Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Unaona hii kitu? Naye Mungu ameniacha. Mungu kumwacha uwepo wa Mungu uliondoka. Kumbuka stori hii usisahau. Sauli amewekwa katika kiketi ya ufalme na nani? Na Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba alimuasi Mungu. Kosa la kwanza, alimtuma kuua watu, Akaua wengine na wengine akawaficha, akaua sadaka zingine na zingine akazificha, akaangalia zile samaki nononono, zile punda nononono. Nilisikia mhubiri mwingine juzi wanamhoji kwa TV, wakamuuliza, mbona tumesikia story umelala na mshirika, wewe unasemaje? Akasema hata Yesu alisema mchungaji akuleko kondoo. Salimia jirani yako muulize, wewe ni kondoo uliliwa na mchungaji na ukakuja kutudanganya katika ibada hii?